Zambi ni kitu ambacho shetani anaonyesha mtu kama uko huru kufanya vyote ambavyo unapenda kufanya, kama ni kuiba, kama ni kuzini, kama ni kusema uongo, kama ni kusingizia uongo, kama ni kiburi. Zambi inakwambia kama uko huru. Zambi inakupatia uhuru ufanye vyote ambavyo mwili inakusukuma kufanya, ila elewa kwamba haiko uhuru, lakini zambi inakuwa mtego. Zambi inakuweka unakuwa mtumwa wa dunia. Zambi inakwambia kama ukikunywa pombe utafurahisha mwili, ukizini utafurahisha mwili, ukiiba utafurahisha mwili, ukisema uongo utafurahisha mwili, ukisingizia uongo utafurahisha mwili. Kama unakuwa hata PD kweli utakuwa uko unafurahisha mwili. Vyote ambavyo unapenda kufanya utakuwa unajisikia kama uko huru, lakini kiukweli hauko huru, kwani zambi inafanya mtu anakuwa mtumwa. Maisha yako yote inafungwa katika hiyo nguvu ambayo shetani anatumikisha, ambayo inaitwa zambi. Paulo ndiye akasema kama ni nani atakayeniokoa katika hiyo mwili ya zambi? Nani ataniokoa? Alielewa kwamba wakati mtu anaongozwa na mwili anakuwa mtumwa wa zambi. Zambi inalenga ya kwamba ufanye vyote ambavyo mwili inakusudia ili kwamba ikupeleke katika upotevu, ili kwamba iharibishe maisha yako. Lakini leo nakwambia mpokee Kristo. Sikia sauti hii, toka katika vifungo vya zambi. Yesu akufungue na vifungo vyote ambavyo ni vya zambi. Yesu akutoshe chini ya utawala wa zambi, ufunguliwe. Kama ni zambi yote ile ambayo uko unapenda, wakati uko naifanya unasikia kama uko na furaha, wakati uko naitenda unasikia kama uko huru. Lakini mimi nakwambia leo kama zambi ni mtego ambao shetani ameweka mbele zako ili kwamba akutawale, ili kwamba aweze kukontrole maisha yako yote, ili kwamba ukifa katika zambi upotee milele. Zambi inakuwa iko kama gisi, inakuachia uhuru, unafurahi wakati ambayo uko naifanya. Lakini kaka yangu, usikie leo, wakati ambayo uko unafanya zambi, wakati ambayo uko unajimasturbe, wakati ambayo dada uko unajimasturbe, wakati ambayo uko unafanya kila uchafu wote, unasikia kama unatosheka, unasikia kama uko mzuri. Wakati ambao umelivre maisha yako, unajifanya unakuwa pede, unakuwa mshoga, unakuwa mtu ambaye unaanza kutembea kwa hali ambayo Mungu hakutaka ya kwamba mtu awe. Unasikia kama uko huru. Na watu wengi leo wanasema kama wawaache huru, lakini acha nikwambie, shetani hawezi akakuachia uhuru, ila ya kwamba shetani analenga akutawale, akufanye ukuwe mtumwa kupitia ile zambi ambayo ukunafanya. Leo Kristo akufungue na kila zambi yote ambayo ilikuwa kweli inakufunga, kama ni ushoga, kama ni masturbation, kama ni uzinifu, kama ni zambi ya pombe. Kristo akufungue leo. Kristo akufungue katika jina la Yesu. Kila mlango wote ambao shetani alikuonyesha kama iko na furaha, unasikia mzuri, lakini leo acha nikwambia kwamba neema ya Yesu Kristo ikikweli ikukutane leo uweze kuacha zambi. Anaitenda zambi anakuwa mtumwa wa zambi. Zambi inakufurahisha, lakini mwisho inakupeleka katika utumwa. Hautaweza tena ukajifungue katika hivi vifungo vya zambi, lakini Kristo anafungua mtu na vifungo hivi. Ukimwamini Kristo, ukimpa Yesu maisha yako, ukiamua leo kuacha ile zambi, ukiamua leo kuacha ile uharibifu ambayo imeharibisha maisha yako, utu wako wa ndani, leo sikia sauti hii, okoka, acha zambi. Kristo akutembelee, neema ya Bwana ikukutane, neema ya kupata wokovu ikukute leo. Uchukie zambi, uchukie zambi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.